Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lil-Islam wa waffaqana li idraki shahri as-siyam wal-qiyam. Ahmaduhu subhanahu wa lahu alhamdu fil ibtida wa lahu alhamdu fil bid'i wal khitam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan arju biha al-husna wa ziyada. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi ila sabili sa'ada, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina awdaha Allahu bihim hujaj ad-din wa ahkam al-ibada, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ibadallah, ittaqullaha ya ibadallah, fa innakum fi shahri taqwa. Qala subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ninaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye ametujalia akatuongoza sisi kuwa miongoni mwa Waislamu. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuchagua na akatuwezesha akatuwafikisha kuingia na kudiriki mwezi mtukufu wa swaumu na visimamo. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa mwanzoni mpaka mwishoni. Ninakiri kuwa yeye ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Shahada ambayo ninataraji kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa pamoja kuirithi pepo kwa ajili ya shahada ya Uislamu. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shahada hii tunayokiri kuwa yeye ni mmoja, basi iwe ni sababu ya kutuwezesha sie kukutana naye na kuonana naye uso ana kwa ana. Ninakiri kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehma na amani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na familia yake na wanafunzi wake. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tayari tumo ndani ya mwezi wa uchamungu. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kabla yenu, ili tu mpate uchamungu. Kumbe lengo la mwezi wa Ramadhani na saumu yake ni kuwafanya watu wao wacha Mungu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kuvaa jezi la uchamungu. Ibadallah, fi aljum'ati almadiya kunna naqul Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Wa ha nahnu ayuha alikhwa fi awwal jum'atin min shahri Ramadan, ay amada Allahu fi a'malina wa fasaha fi ajalina, faadrakna shahra Ramadan almubarak alladhi yatajaddadu fihi an-nashatu fi at-ta'a wa yahsulu fihi at-tanafusu baina almu'minina fi talabi mardati Allah. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita mikono yetu ilikuwa juu imeinuka, midomo yetu haikuacha kuomba na kusema, E Mwenyezi Mungu, tubarikie katika mwezi huu wa Shaaban, lakini pia tufikishe utuingize katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndio ilikuwa dua yetu katika Ijumaa hiyo iliyopita, kwani kila mmoja alikuwa na hamu, alikuwa na pupa, alikuwa na kiu cha kuona kama ataingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndio ilikuwa dua yetu hiyo, na alhamdulillah, angalieni tayari leo tumekuwa katika Ijumaa ya mwanzo kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amadda fi a'marina, ameukokota umri wetu akauongeza, masha Allah, hajaukatikiza bado, na akapanua Allah subhanahu wa ta'ala masiku yetu ya kuishi. Kuna waliozikwa kabla Ramadhani kwa siku chache tu, kuna waliozikwa baada ya kunusa na kuingiza mguu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ile ile Ramadhani imeandama maskini, roho zao kazichukua Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwetu Waislamu wakiwemo wenye majina na heshima, pengine kachukua nafsi zao Mungu, lakini mimi na wewe amerefusha umri wetu, akapanua muda wetu wa kuishi mpaka leo tunaongea tumo ndani ya Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao imani za watu zimechenji, zimebadilika. Wale ambao walikuwa na uvivu katika masuala ya ibada leo wamekuwa na uchangamfu. Wale ambao walikuwa ni wavivu wa swala leo masha Allah wanaswali vizuri. Wale ambao walikuwa na uvivu katika ibada ya swaumu za sunna leo tayari ibada ya swaumu ya Ramadhani wanaitekeleza. Wale ambao walikuwa ni wavivu wa ibada za aina tofauti leo masha Allah utawakuta katika simu zao wameweka ni Qur'ani wanazisikiliza. Utakuta mikononi mwao wanatembea na mishafu na majuzu wakidurusi na kusoma muda hadi muda. Tajaddada fihi nashatu fi ta'ati llah, leo uchangamfu kwao umepatikana katika habari za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam ibadallah, kam fi hadha ash-shahri lillahi ala ibadihi min anwa'i al-ifdal, wa kam yudakharu lahum au yadakhiru lahum 'indahu min ath-thawab ala salihi al-a'mal. Wama a'zamu al-jawaiz. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu ambao tumeingia ndani yake, ni mangapi makubwa ya fadhila za Allah ambazo kaziweka kwa ajili yetu sie? Ni zawadi ngapi kubwa kubwa ambazo kaziandaa Allah katika huu mwezi kwa ajili yetu sie ambao watakayofanya mazuri, na ni malipo ya ukubwa gani katuandalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innahu rayyan wa rabbil kaaba, fahani'an li ahli al-imani wa hani'an li ahli al-ihsani. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kubwa alilotuandalia Mungu kama malipo ya Ramadhani zaidi ya mlango wa pepo wa Rayyan, babu la yadkhuluhu illa saimun, mlango ambao haingii ndani yake isipokuwa aliyejitolea kwa ajili ya Allah akakubali kushinda na njaa akiswaumu kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, haingii humo mtu mwingine. Ni malipo makubwa. Naitumia fursa hii ndugu zangu Waislamu kuzitoa pongezi na hongera kwa wale waliobahatikiwa wakawa na imani ya Uislamu, kwani malipo makubwa kama haya wallahi hawayapati isipokuwa Waislamu peke yao. Ni fahari, ni jambo la kujivunia kuona mtu kaipata imani ya Uislamu anakuja kukutana na haya makubwa aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera na pongezi kwa wale Waislamu watakaokuwa tayari kuyafanya yaliyokuwa mazuri, kwani aweza kuwa mtu ni Muislamu lakini kwa uvivu wake na upuuzi asiyapate makubwa aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe yataka juhudi, yataka kujitolea, yataka kuyafanya mazuri ili ufikie kuipata pepo na mlango wa Rayyan. Fallahu akbar, ma a'zamu hadha ash-shahri wama a'zamu minnati llahi alayna bihi. Yuzayyinu Allahu jannatahu fi hadha ash-shahri wa yaqulu yushiku ibadi as-salihun an yulqu anhum al-adha thumma yasiru au yusiru ilayk. Ndugu zangu Waislamu, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, ulioje ukubwa na utukufu wa mwezi huu ambao tumo ndani yake. Yalioje makubwa aliyoyaandaa na akayaweka Mungu katika mwezi wa Ramadhani ambayo katika miezi mingine hayapatikani. Ni mwezi ambao una khaswaisu zake, khaswaisu, mambo yake yanayohusu peke yake. Miezi iliyobaki 11 haipati kabisa mambo hayo. Miongoni mwayo, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba pepo na kuipa amri, jisafishe, jipambe, jipodoe, ni muda mchache umebaki. Waja wangu wema waondoke katika shida, waondoke katika matatizo, waondoke katika dhiki za maisha ya dunia, waje kupumzika ndani yako. Jiandae, waja wangu wanakuja. Watukufu wa Islam, hili halipatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, usafishwaji wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, fi hadha shahri tusfadu fihi shayatin wa tuftahu fihi abwabu aljannati wa tughlaqu fihi abwabu an-nar wa liswaimi da'watun la turad. Katika mwezi huu inatoka amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mashaitani wafungwe, milango ya moto ifungwe na milango ya pepo ikae wazi. Dalili na alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kuturidhia, hana hasira kwetu tena. Ameifunga milango ya moto, ishara kuonyesha sitaki muingie huko. Kaiacha wazi milango ya pepo, ishara ya kuwa piteni hapa na hamu nyote muingie huku. Na hao mashaitani wanaokushawishini waingie jela kwanza kwa muda. Hili halipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi mingine haipati faida kama hii, haipati bahati kama hii, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fama a'dhamu hadha shahr, ulioje ukubwa wa mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, fi hadha shahri yujadu fihi au tujadu fihi lailatul qadri lailatun hiya khairun min alfi shahrin. Ndani ya mwezi huu kauandaa na kuweka Allahu usiku mmoja ambao ndani yake usiku huyo ibada itakayotendwa na kufanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ina thamani, ina uzito, ina kilo ya zaidi ya miezi 1000. Ibada ni zile zile, ni kuswali, ni kufunga, ni kusoma Qur'ani, ni dhikri, ndio ibada hizo, na kila siku tunazifanya na kila mwezi tunazifanya, lakini tofauti yake maskini, katika usiku huyo mmoja tu ukasoma Qur'ani ile ile, ukafanya dhikri zile zile, ukasimama usiku kuswali kama ulivyokuwa unasema katika siku zingine, kwa usiku mmoja tu Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu kama vile umefanya ibada hiyo kwa muda wa miezi 1000 au miaka 82. Hii ni zawadi ambayo haipatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulioje ukubwa wa mwezi huu, zilioje zawadi za Mungu kwetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, fi hadha ash-shahri lillahi fihi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla laylatin min Ramadhan wa yaghfiru lis-sa'imina fi akhiri laylatin minhu. Katika huu mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajiweka tayari na kakubali kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufuta majina ya baadhi ya watu wa motoni. Kundi fulani majina yao yalikuwa tayari yameshaandikwa katika milango ya moto. Fulani bin fulani akifa leo, basi mafikio yake ni motoni. Hao Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku usiku wa Ramadhani anafuta baadhi ya majina ya watu, anaondoa katika orodha ya watu wa motoni, anawaacha huru. Mmepata msamaha wangu, kuweni huru. Kesho usiku mwingine wanafutwa wengine, na kesho kutwa hivyo hivyo mpaka mwezi mzima wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa mwisho kabisa wa Ramadhani Mwezi umeandama wa kuifungua Ramadhani, anatangaza kwa malaika, shuhudieni kuwa waja wangu walioswaumu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, nimefuta madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, takrima hii haipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, miezi mingine hamna. Ulioje ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, fi hadha ash-shahri tastaghfiru fihi almalaikatu lis-saimin hatta yuftiru. Watukufu wa Islam, katika huu mwezi ambao tumo ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishatoa amri kwa malaika, mchana wao mzima midomo yao iwe ikitamka Allahumma ighfir lisaimin, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe makosa yao waliofunga. Haya ndio maneno ya malaika kwa mchana mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kawasifu Allah Subhanahu wa Ta'ala malaika akasema, yusabbihuna Allaha yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Hao malaika hao kazi aliyowapa Allah na alichowaumbia wao, kazi yao ni kumtaja Mungu, ndio kazi yao, hawana kazi nyingine zaidi ya wale wanne wale vigogo viongozi wa malaika kina Jibril, Mikail, Israfil, Malakul Maut. Hao wanne ndio wana kazi maalumu waliopewa na Allah kuzifanya, lakini waliobaki wote kwa idadi yao hawana kazi nyingine zaidi ya kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasa mheshimiwa Mungu. Anasema hiyo ndio kazi yao, tena mchana na usiku, la yafturuna, hawachoki wala hawapumziki. Usiku ni wao, mchana ni wao, kazi yao ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ametukuka Allah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kazi malaika mpaka kiama kitakuja, hawapumziki wala hawalali, hawachoki kwa ibada hiyo aliyowaumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia maajabu, ndugu yangu Muislamu, ikiwa kama hii ndio kazi yao usiku na mchana kumtakasa Mwenyezi Mungu, angalia ukubwa, utukufu, heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapoingia Ramadhani, Mungu anakubali kusamehe baadhi ya muda, baadhi ya masaa, zile heshima ambazo malaika huwa wanampa siku kwa siku. Anasema hizi acheni sasa kwangu, hizi ninazisamehe muda wa mchana wote mzima, kaeni na kazi ya kuwatakia msamaha waliofunga. Ama zile tasbihi zenu za kila siku kunitakasa mie, mtalifanyia usiku. Usiku mtarudi kunitakasa, lakini kwa mchana kaeni na kazi ya kuwatakia msamaha waliofunga. Ndugu zangu Waislamu, ulioje ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zilioje zawadi kubwa kubwa za Allah kwa Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, hadha shahru man swamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Heshima na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakayejitolea katika Waislamu akaufunga mwezi wa Ramadhani kwa roho mkunjufu, roho imeridhia, kwa imani, hajafunga kwa kumwogopa mtu au kumwonyesha mtu, hajafunga kwa ajili ya kuchelea jicho la fulani, ni tajiri wangu, ni baba yangu, ni mzazi wangu, ni mwalimu wangu, ni bwana wangu wa kazi, asioni kama sikufunga, akafunga roho kunjufu imeridhika huyu, na akategemea kuwa kwa haya anayoyafanya Allah atalipa malipo yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema huyu anasamehewa madhambi yake yote, hakubaki dhambi hata moja katika madhambi aliyotangulia. Madhambi ya mwaka mzima aliyoyafanya yanafutwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Akasema Mtume, na atakayesimama visimamo vya usiku akaswali kwa moyo, roho imeridhika, akakubali uchovu, kwa sababu anajua Mungu atanilipa kwa kazi hii, huyo naye Allah anamsamehe madhambi yake yote yote, hakubaki hata moja, makubwa mpaka madogo. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani tuisifu kiasi gani? Ramadhani tueleze mazuri yake kwa mwelezo gani? Ni mwelezo ambao unazidi akili zetu, una sifa nyingi ambazo hatuwezi kuzitaja tukazifikia. Ni mwezi wenye heshima, ni mwezi wenye daraja, ni mwezi mkubwa, na kila Muislamu anatakiwa aelewe heshima na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nisamehe makosa yangu, ninamuomba kusameheni makosa yenu, na nyinyi pia muombeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni msikivu na msamehevu, kwa huruma zake huenda akakusameheni. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa. Ashukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee mtume aliyechaguliwa na akatumwa, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha suwam ala saimi alharisi ala khairati llahi fi hadha ash-shahr an yastaghilla awqata ramadana fi mardati llah fala yudayyi' thaniyatan lam yastathmirha fi ta'ati rabbih fahuwa baina salatin wa dhikrin wa tilawati alquran wa tadabburihi wa sadaqatin wa birrin wa ihsanin wa salati alqiyam. Faqad jaa 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu qala inna ar-rajula idha salla ma'a al-imam hatta yansarifa husiba lahu qiyamu al-lailati. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu yoyote ambaye ana hamu na kiu cha kuzipata kheri za Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni imani ya kila Muislamu, anatambua kama Ramadhani inapoondoka inakwenda imemsafisha, na ndio maana kasi juhudi za Waislamu zinakuwa ni nyingi kwa kutaka iondoke Ramadhani imewaacha ni wasafi. Lakini siri, ndugu zangu Waislamu, anayetaka kufikia nafasi hiyo na daraja hiyo analazimika wallahi abadili mwenendo, analazimika ajipange, ajifunge na ajiandae, awe tayari kujisogeza sana karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asipoteze dakika au sekunda hata moja akiwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia vizuri muda wa mwezi wa Ramadhani, tumia vizuri masaa ya mwezi wa Ramadhani, sawa ni masaa ya mchana au ni masaa ya usiku, tembea nayo vizuri, yachunge, yatendee haki, usikubali muda ukakupita ukiwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wamejaaliwa kuwa na makazi, wanashinda kazini na wajitahidi katika kazi zao, fanya kazi yako, lakini akili yako iwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, roho yako iwe inaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hashindwi mtu kuzungumza na Mungu na akiwa anafanya kazi zake za maisha ya kila siku. Shughulika na kazi zako, lakini ndani ya roho subhanallah isikosi. Ndani ya roho la ilaha illa Allah, roho iongee na Allah. Ndani ya moyo wako mtukuze Mungu ukisema Allahu Akbar ndani ya moyo.
Bila kutamka maneno yakasikika. Inamia kazi zako, lakini fikra yako, mawazo yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uhakikishe muda wako haujaupoteza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umetembea nao vizuri, ili uje ukuage uondoke umekuacha pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wao hawashindi makazini, wana nafasi, wana muda wa kutulia majumbani, basi wahakikishe muda wao wanautumia vizuri. Fahuwa baina dhikrin wa tilawati alquran, hawa wanatakiwa wawe karibu sana dhikri, muda mwingi wamtaje Allah, muda mwingi wasome Qur'ani na kuzingatia Qur'ani inasema nini. Ni vizuri ndugu zangu Waislamu, mtu asome Qur'ani na atambue tafsiri ya Qur'ani. Ndio maana tuna haja ya kuzitafuta Qur'ani ambazo zimetafsiriwa kwa lugha zetu, ili mtu aisome aya na aelewe inasema nini, inaongeza kitu katika imani yako. Tuwe na tabia hiyo, watu wasome Qur'ani, na wale wamejaaliwa kufahamu Kiarabu basi na waisome Qur'ani kwa utulivu, wakifuata maana ya Qur'ani, sio kusoma kama mwenye kuimba tu. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wameshinda manyumbani, muda wao wajihimize sana kutoa sadaka, wajihimize kuongea mazuri midomoni mwao, watoe nasaha kwa watu, wawakutanishe watu waliotofautiana, watoe sadaka ya maneno mazuri kwa majirani na watu wa karibu yao, waishi maisha kama haya, ili wahakikishe muda wa mchana wako karibu na Mungu, muda wa usiku wako karibu na Mungu. Ni siku chache Ramadhani inaondoka, lakini iondoke umeitendea haki. Kasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika mja anaposimama kuswali na imamu usiku, akajitahidi akaswali na imamu mwanzo mpaka mwisho wa swala, imamu akatoa salamu, wakaachana wakasambaa baada ya salamu ya imamu, huyu mtu huyu kwa Mungu huandikiwa kuwa amekesha usiku mzima akiwa anaswali. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo ya kufanya, haya ndio mambo ya kujihimiza kuyafanya. Tuache uvivu, tuondoe uvivu, tujitume katika visimamo vya usiku, tarawehe, tuswali na sio majumbani. Tuswali msikitini na imamu. Ukabahatikiwa kuswali na imamu mpaka mwisho wa swala, usiikatikize ile swala, thawabu zako zinakuandikwa sawa na mtu aliyeswali usiku mzima yuko anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Atuwezeshe Allah subhanahu wa ta'ala kusaumu saumu zilizokuwa safi, zilizokuwa nzuri. Atuwezeshe Allah subhanahu wa ta'ala kusimama usiku tarawehe, tuswali nyuma ya maimamu zetu, ili tuweze kupata ubora na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amrillah wa hubban bi rasulillah naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda allahumma anil khulafa'ir rashidin wa an sittati al-baqin al-mubashirin bil jannah wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din. Allahumma taqabbal minna as-siyam, Allahumma taqabbal minna al-qiyam, wa akhtim lana bil baqiyati as-salihati a'malan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuruhu yadhkurukum washkuruhu yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu a'lamu ma tasna'un.